Wafanyakazi wangapi hapa?
Tuna wafanyakazi kwa ujumla watu ambao wameshapata kazi mpaka sasa hivi tuna watu 1500, lakini on average tuna wafanyakazi 30 kwa siku.
Spidi ya kazi hairidhishi.
Ndio mkuu.
Kwa nini kazi haiendi?
Ndio hiyo change of design ilikuwa iliyo
Kwanza kazi ni moja tu. Kuna kazi zingine kuna change of design, kuna maeneo mengine hayahitaji hata design mpya.
ndio. Ni kweli.
Inatakiwa uendelee kujenga. Kwa mfano lile jengo pale, ilitakiwa mwe mshakamilisha mpaka leo.
Ni kweli. Ndio. Sawa mkuu.
Toka mwezi wa ngapi, wa tano mlivyopewa fedha, wa tano, wa sita, mpaka leo ile jengo ile kujenga siku 30 tu lile.
Sawa. Ndio.
Kajengo kadogo kama kale.
Ni kweli mkuu.
Maana yake inaonyesha jinsi gani kwamba mnayo manpower ndogo, alafu spidi ni ndogo, mpaka leo mko 6%. Hatuwezi tukalizika.
Tutarekebisha mkuu.
Mnarekebishaje?
Tutaongeza watu na working hours.
Hapa kinachoonekana ni kwamba wakati mwingine fedha mnachepusha, mnapeleka maeneo mengine kwenda kufanya shughuli zingine. Mnasubiri mlipe certificate nyingine afu ndo mje muendelee na ujenzi. Mnachepusha fedha ambazo Mheshimiwa Rais anazitoa kwa ajili ya kujenga miradi ya umwagiliaji, nyinyi mnaenda kupeleka maeneo mengine. Kwa sababu hapo kwa namna moja au nyingine unavyolipwa bilioni 3 ni nyingi sana. Bilioni 3 ukianza kufanya ujenzi hapo kuweka manpower ya kutosha. Sidhani kama leo tungekuwa tumeweka hata vinani hivi vinondonondo tu hapo, si nini, kilomita ngapi mabomba, basi. Itokea hata mpaka sasa hivi jengo lile pale lishakamilika, mitaro mmejenga kilomita ngapi?
Mitaro bado kwa sababu iko mashambani kule na penye design yake bado haija.
Sasa mjui kwamba mnakimbizana na wananchi wanaanza kuandaa mashamba?
Tulikuwa na kikao nao na tumekubaliana muda utakaoanza kwenda kufanya kazi mashambani.
Hapana, mnaenda kufeli. Maana yake sababu unajua hivi hamjui kama bilioni 3 ni vituo vya afya vingapi? Yaani nyinyi hapa mmekaa navyo vituo vya afya 6. Na huu mradi ni wa bilioni 20.9. Sawa sawa tu na bilioni 21. Lakini mpaka leo wana 6% ambazo 6% yani wamejenga hivi. Kitu kingine nini mlichojenga?
Tunaanza kuseti banio kule sasa hivi.
Banio kule mmefanya
Ndio tunaenda. Na umechepusha mto, ndio sasa hivi wanaanza kukata ile.
spidi ni ndogo, afu wafanyakazi hapa mnao wachache.
Tuongeze mkuu.
Mnaongeza wangapi?
Tuongeze wafike 50, wawe 50. Tuongeze wengine 20, 30.
Sasa hizi mnao wangapi?
Ndio.
Shirikisheni viongozi wa vijiji kama alivyosema Mheshimiwa mbunge na katibu wetu wa chama wa wilaya, tuwapate vijana ambao wanajua kufanya kazi ili waweze kushiriki kwenye ujenzi wa mradi huu, kwa sababu na yenyewe itakuwa ni historia wao wameshiriki kwenye ujenzi wa hii skimu ya umwagiliaji ya Makwale.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo mwaweke hawa waweze kushiriki, halafu tuwachuje wengine uwezo wao, wengine wavivu, wengine wana uwezo, yani kwa hiyo viongozi wa vijiji wanajua nani hadi weka kwenye kijiji chao.
Sawa.
Kwa hiyo tutawachukua wale tuweze kuwashirikisha kama vibarua kwenye hizi kazi.
Sawa.
Lakini jambo lingine kuwalipa. Tusifanyishe mtu kazi bila kumlipa. Lazima alipwe ili aweze kwenda kukizi na yeye mahitaji yake na familia yake.
Sawa.
Sababu mtu anapoteza nguvu yake kwa ajili ya kufanya kazi alafu baadaye halipwi. Matokeo yake ni kwamba mnapata lawama na mradi wenyewe utakuwa kwamba hata kutekelezaji wake unakuwa sio mzuri, kwa sababu kunakuwa na malalamiko mengi.
Sawa.
Lakini jambo lingine, hizi 9% ambazo mko nyuma, mmesema mpaka kufika Januari mtakuwa mmeshafidia hizo 9%.
Ndio.
Mimi nawataka mkamilishe, ikifika mwezi wa 12 mwe mmeshakamilisha hizi gap ya 9% kutoka 6% mpaka 15 mwe mmeshafika, na tena inawezekana mwe mmeshazidi hapo.
Ndio. Kwa 15. Sawa.
Hela ndogo na wenyewe ndo wazao, mnataka wao wamenuna na mradi. Haya mabomba tulikuwa tunapita yako njiani, wakiwasha moto sehemu fulani, je, ndo watasema haya wananchi wa Kyela wanahujumu mradi hawautaki. Pengine kumbe abiria wale maskini ya Mungu anatakiwa alipe hela ndogo tu. Sasa hilo nalo mimi nilifikiri niliingizie hapa, nafikiri hawa viongozi wenyewe wanajua hili nalo lisema. Mimi nilikuwa nimeshalipata toka lini, waliposikia hizi haya nakuja na wenyewe huwa wanakimbilia kwenye Chama cha Mapinduzi. Wanaamini Chama cha Mapinduzi ndio mkombozi wao. Kwa hiyo hili nafikiri nyinyi mpo watu wa mradi, ili jambo lipo pale, wale vijana hamwalipi. Lakini hilo la vijana ni dogo, lakini mradi huu Mheshimiwa Rais, mradi huu ni wa hela nyingi sana. Wengine miradi mingine wanaanza hata advance hawana. Nyinyi bilioni 3 mmeshapewa, tunaona mabomba.
Yaani toka ufike huu mradi, wananchi wa kijiji cha Makwale au niseme wanufaika wa huu mradi kata tatu ambayo ni Makwale, Mababu na Ndobo, hatujaona faida yoyote ile kwa sababu wafanyakazi hakuna ambaye amepata kazi kwenye huu mradi.
Yaani tupo tu kila siku tunaemea kushinda getini, wanatuambia tu tunaleta barua, tumeleta barua, lakini bado hakuna hata mmoja aliyeajiriwa. Zaidi wanachukua mmoja au wawili, wanasema mnaenda kufanya kazi kama day worker. Yaani tunachimba tu kama tunaenda kuchimba kisima kwa mtu. Yaani hakuna kazi ambayo tumeingia kwamba mtu ameingia labda mkataba au amefanya nini, hakuna. Kila siku tunashinda kwenye mageti yao kuomba kazi, wakati sisi tuliambiwa na mkuu wa mkoa kuwa tutanufaika kwa ajili ya huu mradi kama vijana wa hii kata kwa ajili ya huu mradi ambao umefika katika eneo letu.
Katukula Mwakiondo, mwenyeji wa mahali ilipo kampuni. Shida iliyokuwepo nilikuwa naomba hivi vibarua tulipo kwa wakati, alafu tupewe na mkataba na watu wapate ajira. Sasa hivi ni day work, hakuna aliyeajiriwa. Yaani nafanya kazi nalipwa vile ambavyo havieleweki, kwamba naweza nikalipwa Jumamosi alafu nikaja kulipwa Jumatatu, ambayo sio mbaya, mara 8,000 mara 10,000. Sasa sisi tulikuwa naomba tupate hata mkataba wa muda mfupi. Sasa watu ninavyokuambia sasa hivi wanachukua kama day work, hakuna hata mmoja aliyeajiriwa.
Sio pesa kidogo. Na kwa Kyela nafikiri katika miradi yote iko huko Baruku, wapi Mbarali, Kyela tumepata pesa nyingi sana. Haya sio mapenzi tu ya Mheshimiwa Rais bali ni mahaba. Na nazidi tu kuwaomba wana Kyela tuendelee sana kumwombea huyu mama. Hapa tulipofika, wakati mwingine unaweza ukajikuta unalia, unatoa machozi. Kyela ni wilaya ambayo ilikuwa imeachwa nyuma mno. Na hata huko nyuma watu walikuwa unasikia tu miradi iko huko, miradi iko huko, lakini safari hii nikienda.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.